Hali gani mwanamichezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Yes, kwa mara nyingine tena tukiwa kwenye meza yetu ya machampioni asubuhi na mapema leo tunaenda kuangazia yale yaliyojiri kwenye kurasa tofauti tofauti za magazeti, ambapo leo hii kwa kuanza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani tunalo gazeti la Mwana Spoti ambalo likiwa lina picha kubwa ya striker hatari kabisa na kiungo mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha wekundu, ndani ya kikosi cha wananchi Jangwani, Fiston Kalala Mayele akiwa pamoja na Aziz Ki, kichwa kikisomeka kwa Yanga hii kazi mnayo. Mayele Aziz Ki wapewa mbinu nzito, Manzoki Vipers mapema. Yes, kwa chini kwa kuna picha inayomuonyesha striker kiungo mshambuliaji huyu, usajili mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Nelson Okwa, kichwa kikisomeka Okwa mtafurahi, kikosi cha rudi da mastaa wote kambini. Yes, gazeti hili la Mwanaspoti likiwa na picha kubwa zinazosomeka kwa maandishi ya kijani na manjano, alikadhalika nyeupe kwa nyekundu, yakiwa yamenasibisha kabisa zile timu mbili za Kariakoo kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, huku wakiwa wameweka kinogesho kidogo kuhusiana na ligi kuu ya Uingereza inayotaraji kuanza hii leo kwa mchezo wa Crystal Palace wakikaribisha Arsenal majira ya saa 4 usiku, na matokeo utaweza kuyapata hapa hapa kupitia televisheni yako pendwa kabisa ya Ayoma TV. Yes, na kwa gazeti la Championi, gazeti la Championi leo hii lina picha kubwa inayomuonyesha kiungo mshambuliaji wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Nelson Okwa, ikisomeka baada ya kutua kwa Okwa Simba imekamilika. Yes, na bado kuna striker wa mabao anakuja Maki sasa atamba vikosi vitatu vya maangamizi, huku akiwa ameweka vikosi vitatu tofauti ambavyo vyote vinatokana na kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi chini ya kocha Zoran Maki ambaye anaenda kuibeba Simba kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, halikadhalika ligi kuu soka Tanzania bara, michuano yote ya ndani. Chini kichwa kikisomeka Mayele azima kelele za wapinzani, asaini mkataba mpya Yanga. Ni wa muda gani? Basi yote ni kupitia kikosi cha wananchi Jangwani. Tutaweza kufahamu ni kipi hasa ambacho wananchi wamekifanya, ni jambo gani hasa wamelifanya kwa striker huyu hatari zaidi na ambaye ametikisa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbuka tu kwamba msimu wake wa mwisho akihudumu kwenye ligi ya Kongo DRC, akiwa na klabu yake ya zamani ya AS Vita alimaliza akiwa mfungaji namba 2 kwa idadi ya magoli ndani ya ligi hiyo. Alikadhalika ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara pia amemaliza wa pili msimu uliomalizika nyuma ya George Mpole Seka anayehudumu ndani ya kikosi cha Geita Gold. Naam, Yanga yapiga tizi la kufa mtu, Nabi achimba mkwara. Ni upi huo? Basi kupitia gazeti la Champion tutaweza kufahamu, na ikumbuke tu kwamba Nasreddine Nabi hapo jana klabu ya wananchi Young Africans waliweza kutangaza rasmi na kuachia zile picha zikimuonyesha Nasreddine Nabi akisaini mkataba mpya, hivyo kuendelea kusalia ndani ya timu hiyo ya wananchi, huku yeye mwenyewe akinukuliwa akiwaambia wananchi kwamba bado yupo sana. Beauty, beauty. Yes, kupitia gazeti la Wananchi leo hii lina picha kubwa inayomuonyesha Stephane Aziz Ki akiwa pamoja na kocha Nasreddine Nabi, alikadhalika Lomalisa Joyce Mutambala, Fiston Kalala Mayele, Kambole Lazarus Pamoja na Eliti ya Makambo wakiwa wamenogesha gazeti la Wananchi leo hii. Mayele apewa mkataba mpya Jangwani, ajifunga Jangwani hadi 2024 ni baada ya kurudi wa moto. Morrison karudi kivingine kabisa. Huyu Lomalisa ni mtu fuadi mpya Yanga balaa, mechi 3 mabao 16. Huyo Mayele da hashikiki. Hao ni Wananchi bwana, kupitia gazeti lao wakiwa wanatamba namna hiyo. Juma Shabani soda ya Bemba afuliwa kivyake. Hiyo Wananchi Day raha kama zote. Ishu ya Nabi Yanga ya wazidi ujanja wa Arabu. Ikumbuka tu kwamba Young Africans wananchi kesho wana jambo lao kubwa, ikiwa ni tamasha lile kubwa la kilele cha wiki ya wananchi inayoenda kutamatishwa kwa sikukuu yao ya siku ya wananchi, ambapo tutaenda kushuhudia utambulisho wa wachezaji wapya na wale ambao bado wanaendelea kuhudumu ndani ya kikosi hicho, huku tukiweza kufahamu ni yapi hasa ambayo wametuandalia. Kumbuka huwa kunakuwa na surprise za kutosha kunako tamasha hili kubwa na linalozidi kujizolea umaarufu Afrika Mashariki na Kati. Kupitia gazeti la Msimbazi leo hii likiwa ina picha kubwa inayomuonyesha Nelson Okwa akiwa pamoja na kocha anayehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Bwana Zoran Maki, kikisomeka ni Simba versus St George, mechi ya Simba Day. Mtu kazi Nelson Okwa ni habari nyingine, aliwahi kuwatesa Yanga kinyama, mavitu yake kamwe hawata yasahau. Kifaa kingine Simba kutambulishwa leo, kila kitu kimekaa sawa, kikosi kamili cha timia. Kocha Simba Sports Club aipotezea Yanga. Jeshi Simba limewasili, timu kuingia kambini leo. Okra atamka kauli ya kibabe, ratiba ya Simba ligi kuu laini. Yes, kupitia gazeti la Msimbazi, hayo ndiyo ambayo yamejitokeza kwa ukubwa kabisa kwenye kurasa ya mbele. Naam, huku ikiwa imenogeshwa na picha inayomuonyesha striker hatari kutoka klabu ya Vipers United ambaye tayari amekwisha ishukuru na kuiaga klabu hiyo na sasa hivi yupo nchini. Na hapo jana kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweza kuwashukuru wana Simba kwa kumpokea. Naam, ni striker ambaye amekuwa na gumzo kubwa akihusishwa kujiunga na wekundu wao wa Msimbazi, na hivi sasa inaonekana mambo ni bulbul, mambo ni mswano kuelekea kuitumikia timu hiyo ya matajiri wa Kariakoo Simba Sports Club. Ni dili lake litaweza kutimia hivi karibuni, yote ni kusubiri na kuona, huku kupitia Ayoma TV pekee tutaweza kukuhabarisha kupitia matukio yote ambayo yanazidi kujiri kuhusiana na michezo na burudani. Leo kupitia meza ya machampioni, hayo ndiyo tuliyokuwa nayo siku hii ya leo. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu ili kuendelea kufahamu ni yapi hasa yanaendelea kujiri kuhusiana na michezo, na nikudokeze tu kwamba kutoka hapa basi tutakuwa moja kwa moja kutoka viwanja vya Gymkhana ambapo tunaenda kuungana na kocha Pitso Mosimane ambaye leo hii atakuwa na darasa kidogo kwa vijana kuhusiana na soka. Alikadhalika ataweza kuzungumza na waandishi wa habari, na hii ni mara baada ya ujio wake kuelekea siku ya wananchi hapo kesho. Ikumbuke tu kwamba Pitso Mosimane ni moja kati ya makocha wenye profile kubwa barani Afrika na duniani, akianza kuhudumu kusini mwa Afrika kabla ya kuelekea kaskazini mwa jangwa la Sahara na kuhudumu na machampioni Al Ahly na kuweza kujizolea mafanikio akiwa pamoja nao. Na hivi sasa Pitso Mosimane yupo nchini, tutaweza kuungana naye hapo baadaye. Alikadhalika tutaweza kuungana tena na Simba Sports Club ambao leo hii wanapatikana viwanja vya Upanga wakiwa wana jambo lao kubwa, ikiwa wapo ndani ya wiki ya Simba wakiwa wanaendeleza kutoa misaada tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti wenye uhitaji maalum. Yes, hiki ndicho kipindi cha kurejesha kwa jamii. Naam, timu ya Ayoma TV tuko hapa kukuhabarisha kupitia matukio yote hayo. Upo nami tena nikiwa Hapa kwenye meza machampioni na machampioni wenzangu asubuhi ya leo. Yes, Super Diego kwa mara nyingine tena, Nixon Bon nyuma ya kamera amesimama Bruno Kalolera. Shukran sana.